Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Rayvanny atafungwa miaka 30 ama sheria inasemaje? Mwana HAS_BILLION, mitandaoni kumekuwa kuna mambo mengi, watu wanazungumza vingi, wala ambao wanazijua sheria kuliko HAS_BILLION wanazungumza hivyo wao vile ambavyo wanafikiria kwamba inabidi wavizungumzie kulingana na tatizo ambalo limejitokeza.
Na mbaya zaidi, Insta ya Bongo ina majaji, ina court, ina sheria, ina yani ina law, ina judges, ina court, ina kila
Sasa ndio. Ina watu wengi. Yaani Kiswahili kimekushinda unatuletea Kizungu.
sijaelewa, lakini ndo hivyo.
Hatari, hatari.
Yani ina judges, ina court, ina law, yani ina kila kitu.
Ina vitu vingi
Sasa wewe tu ndo ushindwe kuchangamsha akili yako, kudadavua lipi linakufaa, lipi halikufai, ulifate lipi, uliache lipi.
na kufuatilia pia. Noma.
Bili, twende kwenye pointi.
Mwana HAS_BILLION, ni kwamba ukipata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na uhakika pia umepata nafasi ya kuweza kuingia, basi mambo yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo Rayvanny alifanya siku ya jana, basi watu wanaongea mambo mengi sana kuhusiana na hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamefikia hatua ya kuibuka na kusema kwamba siku hizi mtu mzima ukitoka na mwanafunzi huwa kuna sheria ambazo zinawagaidi, lakini pia huwa wanasema kwamba siku hizi ukiwa ni sehemu ya watu ambao huwa wanaingia kwenye mikono ya sheria ni lazima utumikie pia sheria.
Yes.
Sasa bwana, kulingana na maneno kuwa mengi, kuna kitu ambacho Harmonize amekiongea ambacho mimi nimeamua tu niweze kushare na nyie, mtuambie nyie ambao mmeweza kusoma pia kuhusiana na hicho kitu. Je, ni kweli kwa ile kauli ya Harmonize ya kwamba je, unatambua kwamba kama ukifanikiwa ama kama ukitoka na mwanafunzi sheria yake itakubana na unaweza ukajikuta pia unaenda jela kwa kipindi cha miaka 30 ama zaidi?
Swali ni kwamba kuna watu pia wameuliza maswali mengi, lakini pia baadhi yao au baadhi ya hayo maswali ni Paula ni mwanafunzi?
Lilikuwa ni swali. Ndio. Yeah, hakuna anayeweka confirmation kama ni mwanafunzi ama sio mwanafunzi.
Hatujui. Yes, hatujui. Though amemaliza kidato cha 4 tu hivi karibuni, lakini pia matokeo yakawa vile yalivyokuwa, akarudia tena, kwa hiyo hatuelewi hiyo imekaaje.
Ndio. Matokeo yake hayakuwa yamemfavor vizuri.
Lakini pia tukija kwenye kitu Beli, tukisema ya kwamba nimeona watu wengi sana, wengi sana.
Yeah, somo. Yeah.
Yaani ukipita Instagram mambo ni tofauti sana.
Okay. Watu wanajaribu kutoa mawazo yao kila moja kwa engo yake.
Watu wanaongea vitu vingi sana, especially Rayvanny miaka 30 inamuhusu ni nini? Inamuhusu kivipi?
Yes. Wakati lakini pia hawana confirmation na hilo, unajua.
Nyumbani mimi, yes, nakupa mfano. Kwa mfano nyumbani, kama mtoto ukikosea au kipindi tupo wadogo ulikuwa ukikosea, mia kwangu, yani ukikosea jambo fulani, labda alikuagiza bwana, inataka nikirudi nikute umefanya hiki, ukachelewa kukifanya, ila ukaja kukifanya, anaona oh, at least alichelewa akaja kufanya nini, akafanya nini.
Ndio. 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 Ufanye hiki na hiki na hiki. Yeah. Kagitekereza.
Maana yangu, Rayvanny aliposti, lakini baada ya kuposti aliona like oh, mbona kama nimeharibu, akafuta.
Ndio. Akafuta. Okay.
Hiyo haiwezi kuwa sababu ya kujitetea.
Pia tunatambua kwamba siku zote kwenye maisha unaweza kawa kweli umeposti ukafuta, lakini kwa wale ambao wanajua sheria watatuelekeza vizuri, lakini kitendo tu cha kuonekana kwamba amefanya, kuna wengi ambao huenda wanafanya huko lakini hatufahamu. Kwa sababu hatufahamu, pia unakuta labda sheria inashindwa kuwashika kwa sababu hawajaonekana labda, na siku zote sheria huwa inashika mtu pale ambapo anakuwa ametiwa hatiani labda. Sasa ningetamani pia kuweza kusikiliza wana HAS_BILLION kwa upande wao watasema nini, lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikazungumza mimi kwa upande wangu mimi,
Yes.
kila ambacho alikuwa amekifanya Rayvanny kwa upande wake cha kuweza kuposti kilikuwa sio kizuri, lakini kitendo cha yeye kuweza kuondoa ile posti nadhani kilikuwa ni kitu kizuri sana, yeah.
Ilikuwa ni kizuri, yes.
Na kinaweza kaja ikamsaidia pia, labda kama anaweza kaja akazungumza ilikuwa kwa vipi mpaka ikawa vile, inaweza ikawa inatokea. Lakini pia mazingira ambayo Paula na Rayvanny walikuwa nayo kwenye gari, huenda labda haikuwa too romantic kama ambavyo watu wanaweza tukafikiria, kwa sababu siku hizi kuna baadhi ya watu wanaishi kizungu sana.
Rayvanny ameimba wimbo wa Valentine na ule wimbo inasemekana ni dedication kwa ajili ya Paula, umeelewa? Na unapomtungia mtu wimbo unaweza kuwa umependezwa na namna ambavyo anapambana, namna ambavyo anajulikana, namna ambavyo anakusaidia, namna ambavyo pia anakupa time ya kuweza kufanya mambo yako. So hivi vitu vyote vinaweza kusababisha wewe kuweza kufanya jambo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta labda pia kwa upande wa Paula alienda kwa Rayvanny mara baada ya kusikia hiyo Valentine. Maybe Rayvanny alipata nafasi ya kumtumia inbox Instagram, akauona, akaupenda, akatamani kujua ni nini na nini ambacho kinaendelea. Rayvanny akamwambia basi tukutane.
Wakaenda kushuti video.
Yes, labda wakawa na shoot video, kuna mambo mengine, lakini kwenye furaha wakati wanachezea labda simu, Paula akawa anaona namna ambavyo video labda ilikuwa imetengenezwa.
Lakini inawezekana.
Furaha watoto wa kike nyie, sijui mkoje, sijui huwaga mna mambo gani, unajikuta tu mtu anakurukia kwa nguvu kama Paula na Rayvanny. Kwa akajikuta ameenda tu amemkumbatia kwa kufurahia.
Hebu rudia hilo neno litoe kwa sauti, alijasikika vizuri.
Lipi? Au amesikia?
Ana
Mwanazibeli umesikia eh? Amesikia. Kwa hiyo unaweza kukuta labda tu Paula kwa furaha. Unajua wasichana siku zote wanasema mwanamke akifurahi ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile.
excitement inakuwepo ile kuwa, yani kuwa excited na jambo.
Akawa amefurahia zaidi.
Unaweza ukawa umelifanya bila matarajio, ila hisia za furaha zimewatuma muenjoy, yani mrekodi, mcheze, mfurahi.
Yes. Mkajikuta amefanya yeah. Alafu kitu kingine ni kwamba pia unaweza kukuta hata Paula kitendo cha kumlalia Rayvanny. By the way, kwa sababu Rayvanny alikuwa amekaa kwenye gari, unaweza kukuta Rayvanny alikuwa ameshika simu, Paula akawa ameenda kama kutaka kuichukua ile simu, wakati labda iko sehemu ya kamera, akajikuta imerekodi. Baadaye kuja kukaa na kuangalia zile video, akawa amefurahia tu like yeah, akawa amefurahia.
Nzuri, Walikuwa wana enjoy.
Yes, wana enjoy, wanashangilia tu kawaida.
Na isitoshe ikumbukwe tu pia haikuwa tu video, lakini kabla ya video au baada ya video kulikuwa kuna maongezi.
At the end. Ndio. Ndio.
So pengine au kabla ya hayo maongezi walikuwa wameongea kitu kizuri cha kuwafurahisha na nini, yeah, hivyo.
Yes. Yeah. Cha kuwafurahisha, yeah. Yakajitokeza. Kwa hiyo unaweza kukuta pia hivyo vyote vimetokea. So Rayvanny pia anaweza kawa na nafasi pia ya kukaa na kuweza kuzungumza vizuri na Rayvanny kwa sasa hivi, kwa sababu ana mwanasheria ambaye anamsimamia. Yule ni msanii mkubwa sana. Ana baadhi ya watu ambao wanamsimamia ambao pia wanaifahamu sheria. Nadhani kuna uwezekano wa kuzungumza. Lakini pia kingine, hivi Paula ni mwanafunzi?
Hilo labda sasa tukimpata Paula mwenyewe tukazungumza naye itakuwa ni nzuri zaidi, au mtu wake wa karibu, aidha kama ni mama yake, ni nani, hiyo itakuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya kujua ukweli uko wapi.
Eti mwana HAS_BILLION. Tukazungumza naye inakuwa ni rahisi. Yes, wa karibu. Ehe. Ni nzuri pia. Yeah. So kwa upande wa Mwana HAS_BILLION pia zile kauli ambazo zinaendelea kuhusiana na hukumu ya Rayvanny, watu wanasema miaka 30, miaka 30, hakuna ambaye ameweka confirmation ya kwamba Rayvanny anaweza akaingia huko, kwa sababu pia hakuna ambaye ameweka confirmation kwamba Paula ni mwanafunzi ama ni nani pia ambaye alihusika baina yao, na pia hatuwezi kujua kama walikusudia ama hawajakusudia. Ni baadhi ya vitu ambavyo wote tunategemea pia kuvisikia kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kwenda.
Yes.
So Mwana HAS_BILLION, make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Tutakapoongea labda na mwanasheria atatujuza hili na sisi tutaisogeza hii habari kwa ajili yenu. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Ni hivyo, lakini pia tu wewe endelea kuwa na sisi kama alivyosema HAS_BILLION, uendelee kutusapoti, uendelee kusikiliza, uendelee kufuatilia kwa ajili ya mambo mengi mazuri tunayoendelea kushare na wewe. Make sure tu umeshare na mwenzio pia, ili tuwe wengi zaidi kuburudika pamoja.
We out. Rave.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.